Morlaye Sylla amezaliwa tarehe 23 mwezi wa 6 mwaka 1998 katika jiji la Conakry nchini Guinea. Ana umri wa miaka 23. Jiji linalosifika kutoa vipaji vikubwa katika nchi ya Guinea kama Pascal Feindouno, Kelvin Constant, Richard Suma pamoja na Morlaye Cisse. Sylla ameanza soka katika kituo cha soka cha Explore Tunen mwaka 2016 na baadaye kutimkia Ureno katika klabu ya FC Arouca. Alidumu kwa msimu mmoja na baadaye kurudi nyumbani katika klabu ya Super Olympique African Renaissance inayojulikana kama Coq Coyah. Wakati yupo Coq Coyah alikuwa miongoni mwa wachezaji tegemeo licha ya umri wake wa miaka 20 wakati huo. Jarida la Guinea Foot.info liliwahi kuandika kuwa Sylla anatazamwa kama star mkubwa wa baadaye katika soka la nchi ya Guinea kutokana na soka lake la kuvutia, uwezo wa kuficha mpira pamoja na kuchangia katika mashambulizi na upatikanaji wa mabao. Akiwa na Coq Coyah alifanikiwa kufunga mabao 4 katika mechi 17 alizocheza. Morlaye Sylla anakumbukwa na magoli yake kadhaa yaliyowezesha Guinea kuepuka kutoa sare dhidi ya timu ya vijana ya Senegal katika michuano ya AFCON Under 17 mwaka 2015 kabla ya kuonyesha uwezo mkubwa mno katika kombe la dunia la vijana katika mwaka huo yaliyofanyika nchini Chile. Miaka miwili baadaye, kocha wa kikosi cha Guinea chini ya miaka 20 Madjou Diallo alivuta Sylla katika michezo ya AFCON chini ya miaka 20 yaliyofanyika Zambia na kombe la dunia yaliyofanyika Korea Kusini. Sylla amepitia katika makuzi mbalimbali ya soka la vijana akiwa na timu za taifa za Guinea, Syli Cadet, Syli Junior na Syli Espoir. Akiwa na miaka 21 tu, Sylla alishakuwa na wito mara 21 katika CV yake. Morlaye Sylla pia anakumbukwa na performance yake kubwa akiwa na kikosi cha Guinea katika michuano ya CHAN 2020, akichukua nyota wa mchezo katika mchezo dhidi ya Zambia uliomalizika kwa sare ya 1-1. Pia alikuwa nyota tishio dhidi ya Namibia katika mchezo yao ya ufunguzi wa kundi. Katika michezo ya CHAN aliweka rekodi ya kuwa nyota wa mchezo mara tatu katika michezo mitano aliyocheza na aliingia kwenye kinyang'anyiro cha kuwa mchezaji bora wa michuano hiyo MVP, lakini kutolewa kwao na Mali kulifanya ashindwe kutwaa tuzo hiyo na kuchukuliwa na striker wa Morocco Soufiane Rahimi ambao ndo walikuwa mabingwa wa kombe hilo. Watanzania walishindwa kuufaidi uhondo wake kwenye CHAN zilipokutana timu hizo baada ya kupata kadi tatu za njano, hivyo aliukosa mchezo dhidi ya Tanzania. Hivyo Watanzania wengi walishindwa kuutambua uwezo wake alipokuwa katika michuano hiyo. Morlaye Sylla pia anapata sapoti kubwa kwa wazazi wake, ikiwa baba yake ndo anayemfuatilia kwa karibu sana. Nilimwona Morlaye yupo na kikosi cha vijana, lakini sitaweza kusema kuwa aliondolewa, lakini nadhani alikuwa na hofu kiasi, kwani alikuwa ndio kwanza karudi kutoka Ureno alipokuwa akicheza. Alishindwa kuonyesha uwezo wake kule na kuchukua uamuzi wa kurudi nyumbani. Aliporudi nikamkuta na kikosi cha Ferro de Star de Lab kabla sijampeleka Coq de Coyah na baadaye Horoya ambapo anacheza mpaka sasa. Aliongea hayo baba yake Sylla alipokuwa akihojiwa na Kick 442 ya Guinea. Pia mzee huyo alifanya jitihada za kumpeleka Sylla barani Ulaya mara kadhaa. Niliwahi kumpeleka Morlaye Sylla Nancy pamoja na Lens, lakini hakufanikiwa. Mwisho wa siku tukakubaliana arejee. Niliwahi pia kumtafutia visa Ukraine, lakini nyakati za mwisho tuliambiwa atakwenda kwa ajili ya majaribio tu. Nikamshauri akatae. Akakubali na nikamtaka ajiunge na Horoya, akakubali pia, na kama unavyoona anang'aa mpaka sasa na vigogo hao. Baba yake Sylla aliyaeleza hayo akiongea na jarida la Kick 442 la Guinea.